It cannot be that the Speaker of the National Assembly is the most notorious, most disrespectful and behaving as though you're a child. What kind of politics are you showing the members of parliament? If the Speaker of the National Assembly can... Thank you very much, members of the Fourth Estate. Unajua leo tumeangalia ile mambo inatendeka kwa Kenya yetu. Hapo Narok tumeona ati watu wametishwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua has done a peaceful meeting, a peaceful assembly with the people of Narok. Alafu sasa polisi wanatumika kuharibu mkutano ya Rigathi Gachagua. Mimi nashangaa hii uoga ambayo hawa watu wanaogopa Rigathi Gachagua. Mlisema Rigathi Gachagua hajasoma, mkasema Rigathi Gachagua hana maana yoyote, mkasema Rigathi Gachagua aende pale Wamunyoro atulie. Sasa mimi nashangaa kama Wamunyoro is useless. Sasa mko na haja gani na huyu Rigathi Gachagua? Si mlifukuza huyu Rigathi Gachagua? Hao wabunge wakasema ya kwamba Gachagua is not fit to become the deputy president of the Republic of Kenya. Mkamuondoa kama deputy president. Sasa hivi Gachagua ameform chama yake, si alitoka chama ya UDA. Sasa shida yenu na Rigathi Gachagua ni nini? Kama Gachagua alitoka UDA, Gachagua ameform chama yake inaitwa DCP. Yeye ameanza kufanya mobilization on how he is going to improve his party DCP with these by-elections. Yeye anafanya tu campaign na si Rigathi Gachagua ndo wanasimama. Si ni hawa hizi vitu ndogo ambazo watu wanasimama kama MCA na MP. Sasa mko na haja gani na huyu Rigathi Gachagua? Kwa hivyo mimi naambia hawa watu, wewe mtu wa Soprano, ni fire si fire, ni noma si noma. Wewe Rigathi, wewe deputy president, huyu mtu wa Soprano, ni nini inakusumbua na huyu Rigathi Gachagua? Huyu Gachagua ulisema ni useless, hajasoma. Wewe you are a lawyer. Wachana na Rigathi Gachagua ambaye amesomea mambo ya siasa. Wewe mambo ya siasa, acha Rigathi Gachagua kupange. Sasa mambo ya siasa wewe unatumika naibu wa rais, wewe mtu wa Soprano unatumika ati sasa unaharibu mkutano ya His Excellency Rigathi Gachagua. I want to tell these people that the people of Kenya will not be intimidated by some few individuals who have messed up this country. We want to tell you that Rigathi Gachagua made a good decision to leave your government. Kwa hivyo hiyo scandal ya hii serikali ya KK, Rigathi Gachagua alijitoa kwa hiyo scandal. Kwa hivyo hii mambo ya Betika, ati mnatuambia SHA inafanya, mnatuambia sijui ati mambo ya Singapore. Sasa wewe manifesto yenu ilikuwa mambo ya wheelbarrow, mambo ya bodaboda, leo hii mnatuambia mambo ya Singapore. Your manifesto, Your Excellency, was about bodaboda. Sasa sisi kama Wakenya tunashangaa, what is this propaganda ambayo mnatuletea? Ati porojo na vitina, ati sasa Kenya will become like Singapore. We had Vision 2030. Sasa hivi wanatuambia ati Vision 2030 cannot be manifested. Ati sasa wanatuletea ati Vision 2050. So we are wondering what kind of progressive politics is being done by this KK government. Kwa hivyo tunaambia hawa watu, do not feel intimidated. Do not feel intimidated by hii kelele. Hii kelele ni kidogo. Ati watu wanatisha anatembea, watu wanatisha Rigathi Gachagua. Kalonzo pia nasikia mmempangia. We are ready. We are ready for you. Bring it on. Hizi kelele ndogo ndogo, huyu Wetangula, speaker wa National Assembly, hizi vituko anafanya hapa, ile vituko ulifanya pale Kabuchai, tuliona ile vituko ulifanya. Na wewe tunakwambia, wewe kama umesahau kazi yako ya speaker, you better resign from that office. Huyu mtu anaitwa Wetangula, ati he is the speaker of the National Assembly and the same time he is also at the party leader of sijui Ford Kenya. Ford Kenya. Wewe tunakwambia chagua kazi moja. Kama wewe ni party leader wa Ford Kenya, baki Ford Kenya. Kama wewe ni speaker wa National Assembly, remain the Speaker of National Assembly. And what kind of behavior are you showing members of parliament? It cannot be that the Speaker of the National Assembly is the most notorious, most disrespectful and behaving as though you're a child. What kind of politics are you showing the members of parliament? If the Speaker of the National Assembly can conduct himself in a childish manner, Like that we have seen in Western Kenya. Hii kura ambayo inasumbua watu hapa Western, tunashangaa ati mmetuma state machinery yote mpaka mnatuma mpaka ati huyu Farouk Kibet, huyu assistant wa William Ruto, ati asaidie huko kwa hiyo by election. By Friday mtaona kivumbi. Hapa Kasipul mtaona kivumbi. Hapa Western Malava mtaona kivumbi. Seth Panyako atapita hiyo kiti mapema. Hapa Mbeere North we are seeing ati sasa Mbeere North huyu governor Cecily Mbarire, ati governor Cecily Mbarire ati anapangisha watu line, ati anapatia watu sweet lollipop, na watu wamepanga line ati wapatiwe lollipop by a governor. A whole governor is dishing out lollipops to citizens to vote for a candidate of UDA. What is going on in this country? We are wondering what is going on in this country. Ati watu wamepanga line wanapatiwa lollipop. Ati ndio wapigie candidate wa UDA. What is going on in this country? So we are telling these people, hii kuanzia ikifika Thursday, we would have known whether William Samoei Ruto is a one-term president ama kama hii mambo ya two term itakuwa. Lakini mimi vile naona mambo inaendelea hapa, mambo ni one term. Asanteni sana.